الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, pia Mheshimiwa Sheikh wa Kata mbili Butimba Mkuyuni, Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Igogo, maimamu, maustadhi, natumia fursa hii kumtaja na kumkaribisha mgeni wetu aliyehudhuria katika hafla yetu ya leo kwa ajili ya kutupa msasa. Wapi tunakwama basi atukwamue, wapi tunafeli basi tufaulu. Mheshimiwa Sheikh Muharram Rashid Mziwanda, karibu sana uzungumze na hadhara hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummiyil hadi ila as-siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Wa ba'd, protokale niseme natambua uwepo wenu nyote, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini muridhie kumtaja kiongozi wetu, mwenyeji wangu, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke atala Allahu baqaa. Kwa fursa yako naomba niseme kidogo. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, tukisoma katika kitabu kinaitwa Mabadiul Fiqhiyya juzu ya kwanza, ndio mawaidha yangu. Mabadiul Fiqhiyya juzu ya kwanza, sio juzu ya kwanza tu, mlango wa kwanza, sio mlango wa kwanza tu, mstari wa kwanza ukifungua baada ya utangulizi pale, Sheikh Umar ibn Abdul Jabbar anatufundisha tukiwa darasani kule, tukiwa Katakit vifaranga, mal Islam, akatuwekea na jibu, huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama lihidayati nnasi wa saadatihim. Katika maneno ya katibu wa mkoa, soma maneno yale kwa ainul ibra. Jukumu la kiongozi ni nini? Kiongozi anatakiwa, tunapozungumzia kiongozi hapa nazungumzia tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad.
Na kusudia kiongozi wa dini. Aliuliza Uislamu ni nini, ili aliyekuwa sio Muislamu anasikiliza kwa kutumia vipaza sauti, au yupo kaja kuona hawa wanafanya nini. Kama Waislamu tunatakiwa tujue Uislamu ni nini. Shekhe katumia ilmu kubwa ambayo kule darasani tulifundishwa kulingana na umri wetu. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Tulifundishwa kwa sathiyatan maana, maana ya juu juu, lakini ukizama ndani, ndiyo maneno ya Mheshimiwa Katibu wa Mkoa. Uislamu ni mambo mawili. Uislamu huwa dinu alladhi, ndiyo dini ambayo ba'athallahu bihi sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allah alimtuma kwa sababu ya dini hiyo, bihi. Alimtuma Mtume Muhammad kwa sababu ya dini hiyo tu, akamtuma huyu kwa kuzingatia zile Islamic goals, mipango, malengo. Muhammad, nenda kafanye kazi hii. Ukifanya kazi hii ndio umeutumikia Uislamu. Nini lengo? Lihidayati nasi, moja. Na hii ni huda dalalati wal irshad, wasomaji wa usulu tafsir, ili kwenda kuwaongoza watu, kuwajenga watu wawe watu wamjue Mungu wao. Asije akadhani mtu aliota kama nyasi, asije akadhani mtu aliibuka kama uyoga. Nenda kawaelekeze wajue kwamba wapo na yupo aliyewafanya wawepo. Ukishawaelimisha hilo wakilijua, nenda katika hatua ya pili sasa hapo, wasaadatihim. Sijui tuna tafsiri vipi, lakini maana halisi ya neno wasaadatihim na kujenga maisha yao.
Sallu ala nabi.
Ndiyo kazi ya kiongozi wa dini, ahakikishe anawalea, anawaongoza, anawafundisha watu wake kumjua Mungu, wajue wao wapo, hawakuibuka tu. Wakishamjua Mungu, wafundishe sasa kujenga heshima zao kwa maana ya maisha yao. Kwa bahati mbaya, kuna watu wanafikiri Uislamu ni kuswali na kufunga tu. Kuna watu wanadhani Uislamu ni kutoa zaka na kwenda hija tu. Lakini kuna mlango maalum, alislamu waliqtisad, Uislamu na uchumi. Kwa hiyo kiongozi atufundishe dini, tumjue Allah, tuishi vipi. Na hiyo kazi aliifanya Bwana Mtume Muhammad. Aliwaunganisha watu, aliwatengeneza watu wakawa kitu kimoja, bila ya kujali kwamba Muharram Mdengereko, huyu Msukuma, yule sijui Mmanyema, yule sijui Muha, yule sijui mnajua na wenyewe kina Said Zuberi, kila mmoja na kabila lake. Tupo hapa tumeunganishwa na neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatua ya pili, tukishatoka hapa, nini kinachofuata? Tukimaliza kuswali maisha mengine yaendelee. Haiwezekani ka Uislamu wakati wote wewe unashinda tu, wakati wote upo msikitini. Na ndio maana swala ziko tano tu, ukiswali ukimaliza kafanye shughuli nyingine, sio kuanzia alfajiri mpaka habari ya kuswali tu, hamna hiyo dini hiyo. Wasaadati, uchumi. Nikupongeze katibu na mipango yako Na Mungu akupe taufiki uwe serious katika hili, na watu wahimizwe katika hili. Waislamu tulipokuwa hatujasomeshana kuhamasishana habari za uchumi, imepelekea mwalimu wa madrasa adharauliwe, hathaminiwi. Mwalimu wa madrasa akisema nataka pesa au aweke ada, inafika wakati watu wanasema dini inauzwa. Huyu mtu na maneno hayo makafiri walimwambia Mtume Muhammad istighraban, kushangaa, ma li hadha rasul yakulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Sasa huyu atakuwa mtume gani tena? Eti na yeye anapiga dona, na yeye anabeba kikapu anakwenda sokoni kununua biringanya. Mtume gani? Ala, sasa ulitaka asile? Mabwana, huyu mwalimu wa madrasa tulipompuuza, sijui kama tunadhani idhaa jaa inaweza kukaa kwenye chungu. Tabatiada hawezi kuchemsha akala na mkewe. Lazima ukanunuliwe mchele, ipatikane kitoweleo, ipatikane mboga, apige vitu. Huyu mwalimu, isionekane kwamba Uislamu kuvaa kanzu ina viraka 40. Si kweli. Mwalimu wa madrasa akionekana kavaa kanzu ya 100,000 anauza unga, kavunja nazi. Ndio mpaka ubua tu. Sasa uchumi ni jambo muhimu sana. Huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam lihidayati nasi wa saadatihim. Na hapo ndio unakwenda kuyaona sasa katika mlango wa uchumi. Kuna vitu vingi unakwenda kuona katika hadithi ya Mtume Muhammad iliyopokelewa na Nasai na Tirmidhi. Almu'min ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu. Almu'min, aliyakamali, wanaosoma grama, muumini wa sawa sawa aliyekamilika, ya'laf, huzoea wenzake, wa yu'lafu, na yeye pia huzoeleka. Uwe utakavyokuwa, lazima uzoee watu. Wal insanu la yastaghni an ghairi, mwanadamu hawezi kuishi peke yake kama nyani porini. Kuna nyani kule kwetu Rufiji tunamuita nyani ngwengwe, huyo peke yake tu wakati, haiwezekani. Lazima uishi na watu. Ukiwa shehe utakavyokuwa, profesa uwe nani, lazima uishi na watu. Ukiwa mfanyabiashara, ukiwa tajiri, ukiwa nani. Sasa pale tunapozoeana pale tunapeana akili na kushauriana mpaka kwenye uchumi. Mwenzangu, umetoboaje kwenye maisha? Huwezi ukakaa peke yako. Na ukiwa tajiri peke yako Igoma mzima, lazima kila siku tutapiga hodi kwako kukuomba msaada, lazima utugee hela, sababu tajiri uko peke yako, hutaki kutushauri. Tushauri na sisi tutoboe. Sasa muumini wa kweli huzoea watu, naye akafungua milango akazoeleka. Mtume akahitimisha kwenye hadithi akasema, wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'rafu. Hana faida, hana maana Muislamu ambaye hataki kuzoea watu na wala hayuko tayari kuzoeleka. Eti kwa sababu we tajiri, eti kwa sababu we dereva una gari, eti kwa sababu we shehe. Shehe ndio nini? Hutaki kuzoea watu, hutaki kukaa na watu. Mtume Muhammad katika hadithi nyingine anasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Allah subhanahu wa ta'ala siku zote umpa tafu na kumsaidia mwanadamu pale atakapoamua kumsaidia mwenziwe. Mafumu khalaf katika sheria, ikiwa haupo tayari kusaidia wenzio, maana yake hutaki Mungu pia afanyeje? Akusaidie. Lazima tushirikiane, tusaidiane, tushauriane. Lakini kilio changu cha kwanza katika furaha yangu ya maneno ya katibu, nilichofikiria kusema nimechange hapa, nilitaka kutoka na fabima rahmatin minallahi linta lahum 159, ndio nilifikiria niseme hapa. Kwa maneno yako nimeama, nimeghairi kama chama vile. Malesh, mwisho wa maneno yangu, mwisho wa maneno yangu. Al-Imam al-A'zam, Imam al-Fuqaha, Sheikh Muhammad ibn Idris al-Shafi'i Rahmatullahi alayhi wa radiyallahu ta'ala anhu anasema, annasu linnasi min hadarin wa min badawi ba'dhuhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamun. Watu wapo kwa ajili ya watu. Ukijijua we mtu, basi jua Mungu amekuumba we kwa ajili ya nani? Ya watu. Vyovyote utakavyokuwa, jua mimi nimeumbwa kwa ajili ya wenzangu. Wasiosoma elimu ya kiroho ya Mungu akiwepo duniani anajua yeye yupo kwa ajili yake. Mimi nipo kwa ajili yangu mimi. Mwaka ule miaka 7, 8, 9, 10, 15, ndio maana unasikia madaktari walianzisha wito wa kugoma nchi nzima. Watu kama kufa kufeni mpaka sisi tuongezwe mishahara. Yaani sisi tufe lakini nyinyi mnataka hela. Hawajui kwamba wale wamepata elimu ile kwa ajili ya watu. Nilikuwa nanong'ona na shekhe hapa. Ananiambia toka asubuhi inaonekana umekuja nyumbani, umekwenda kusijui Ijumaa, umekwenda kwenye ndoa, umekwenda kuzika, sijui umekwenda wapi, hujapumzika. Nikamwambia babangu alikuwa ananiambia maneno, watu wakikutaka na wewe watake. Ukiwa haupo tayari kuwataka wakakukataa, utakuja kuwataka wakati hawakutaki. Pale ambapo unaamka, ngoja na mimi niungane na watu, watu washapata mwingine, wewe ufai tena. Pale pale wanakutaka, Ustadhi Saidi Jaka, bwana njoo Mwanza utufundishe kasida, nenda hapo hapo. Ukileta malingo na dance dance, utafikiri binti anataka kuolewa. Itafika wakati watampata ustadhi mwingine, anawapelekea hizo bayati. Sema, jamani vipi? Ishajaa huku level city. Annasu linnasi min hadarin wa min badawin, watu wapo kwa ajili ya nani? Suala la kiuchumi, mabwana mliopiga hatua kwenye uchumi, wasaidieni kama Waislamu, walimu wa madrasa, fikra namna ya kujikwamua ili tuiendeleze dini. Mwalimu wa madrasa akiwa maisha yake vizuri, hata mtoto anayemsomesha anatamani na yeye apate kuwa ustadhi, kwa sababu anayaona maisha ya ustadhi. Watoto wote wanaosoma madrasa wanafikiria kuwa madiwani na wabunge, kwa sababu wanamuona diwani ana gari, mbunge ana gari, shea na nini, ana ndevu tu. Tukiwajali walimu wa madrasa katika sekta hii aliyoisema Mheshimiwa Katibu ya uchumi, tumeikwamua jamii ya Kiislamu na elimu ya dini itakuwa na thamani. Ba'dhuhum li ba'dhin wa illam yash'uru khadamun. Imamu anasema hawa ndio watumishi wengine, hata kama wale wenyewe wanawatumikia wenzao hawajui kwamba hivi sasa anawatumikia. Muharram ikasimama Mziwanda, hivi hapa nilipo na kutumikieni kwa kukupeni maneno haya. Inawezekana mimi mwenyewe nikajiona ndo babu kubwa, kumbe ndo mtumwa wenu. Nyie wakulima unakwenda kulima mpunga, we mtumishi wetu unakwenda kulima mpunga, utuletee sisi tupate kula, na sisi tunatafuta pesa tunakutumikia wewe. Lete mpunga, chukua pesa, tunabadilishana. Ba'dhuhum li ba'dhin wa illam yash'uru khadamun. Akina Mwalimu Kisai bin Haruna bin Ali wa Mtawanya wanasoma kasida, si tunasikiliza, wanatutumikia tufurahi, kwa sababu ndio dini. Maana kuna watu wengine wanafikiri maisha haya yana kitu kimoja tu, tunanuna tu wakati wote. Lazima ifike wakati na kufurahi iwemo. Ndio maana Abdullah bin Mas'ud alisema, rawihu anfusakum sa'atan ba'da sa'a fa innal quluba tamallu fa idha mallat kallat. Unataka tuishi tunanuna nuna tu, hata burudani hamna. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema hivi, burudisheni nafsi zenu muda baada ya muda, mnajiburudisha, mnajistaresha. Kwa nini? Fa innal quluba tamallu. Hizi nyoyo mnavyoziona ufika wakati zikachoka hizi. Zikishachoka, fa idha mallat kallat, nyoyo zikichoka zinanyong'onyea, zinanywea, zinakonda. Sasa ifike wakati unaswali, unafika wakati kidogo unaburudika, unaangalia walau kidogo Simba na Al Ahly, unaburudika kidogo. Sasa unataka wakati wote wewe msikitini tu, Allahu akbar, msikitini tu. Dini gani hiyo? Shekhe, kuna watu watakufurahi katika dunia kwa sababu yeye mtu wa dini kanuna, mpaka akiingia kwenye swala sura akakunja. Allah, unamnunia nani? Wewe unaswali uende peponi, peponi kuna furaha, wewe unaanza kununa kabisa. Mabwana, nisiwachoshe, Mimi nimefurahishwa sana na maneno ya katibu, na narudia tena na kuombea dua na timu yako na uongozi wako. Pambaneni muisaidie jamii ya Kiislamu. Watu wasielewe kwamba BAKWATA kwa maelezo ya katibu inataka kugawa pesa. Kuelimisha jamii namna gani tunajikwamua. Ifike wakati sasa Waislamu tuwe na mipango. Sio kukaa kaa tu msikitini, mtu anakaa na shughuli yote, anakaa anasubiri watu wafe wakapate kuosha maiti, wakigoma kufa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.